Wakati nafika hapa kuna mtu akanong'oneza akaniambia kuwa hivi unajua kuwa Meja Kunta alishakutoka na Malkia Karen. Na unajua moja ya sababu ya Meja Kunta kutokuongea na Malkia Karen ni mtoto, yani kuna ule ukakasi kwa mtoto haijajulikana mtoto ni wa nani na vitu kama hivyo.
Hey.
Hebu iweke clear, ni kweli kuwa alikuwa anatoka na Malkia Karen na ni kweli pia kuwa hamna mawasiliano mazuri kwa sababu ya mtoto au nini ambacho kipo katikati?
Hamna. Karen mimi napiga naye story. Achika naye. Hivyo na nukuu tena nilishasema mahusiano sio uadui. Karen ni mwanangu, tunapiga story kama kawaida. Kuhusu swala la mtoto sijui kwa sababu hakuwahi kuniambia kama nina mtoto naye. So sijui. Mama ndo anajua kila kitu. Kwa hiyo yeye ndo anajua, anaweza kawa na wanaume 7 lakini akajua mmoja huyu ndo mwenye mtoto. Kwa hiyo kama ingekuwa ni kweli angeniambia bwana baba kuna hiki na hiki na hiki, lakini hakuwahi niambia. So kama hakuwahi kuniambia basi sio ya kwangu.
Okay. Sio kwamba baba hauplay part yako ile ambayo unatakiwa play kama baba.
Katika maisha yangu, katika kitu ambacho namuombaga Mwenyezi Mungu aniepushe kila siku, sikuwahi kukaa na mtoto. Yaani hata zije 100 nitapambana kwa kadri ya uwezo wangu, kwa sababu assume wewe leo mamako angekutoa kipindi hiko, saizi tungekuwepo hapa tunapiga story? Tusingekuwepo. So ni kitu ambacho mimi mwenyewe binafsi nakiogopa na sikipendi. Yeah.
Okay. Unadhani kwa nini labda, kwa sababu naamini wewe ni mtu ambaye ulishatoka naye, mlishapitia kwenye moja na mbili zile, unadhani kwa nini labda hajakwambia kwamba huyu mtoto sio wa kwako? Ni kwamba labda anaogopa na nini, au kuna kitu ambacho anakificha, au kuna watu wengine ambao walikuwa wanatoka nao maybe?
Damu haiendi mbali. Kama ni mtoto wangu atakuja hata uzeeni. Kuna watu wanakutana na watoto wao washakuwa wakubwa. Kwa kama ni damu yangu itakuja, kama sio damu yangu haiwezi kuwa damu yangu kamwe. Hata iweje haiwezi kuja. Yeah. Kwa anaweza kaa ana yuko babake ana play part now. Wana enjoy yuko. Tunamuona jamani. Au mjamuona bado? Hamjamuona? Aha.
Saa moja msiri. Asitoki naye yule.
Hamna, ni mwanangu.
Okay.
Ni mwana.
Okay,
Kwa hiyo sasa hivi unataka kutuambia, tunataka tujue sasa hivi mahusiano yako yani ya mahusiano yes.
Mahusiano yangu mimi do mtihani kidogo. Mahusiano ninayo. Siwezi kuishi sasa bila mahusiano, naishi sasa. Mahusiano ninayo, ninayo.
Okay. Anyway, so kwa kuwa hatujatambulishwa baba wa mtoto, lakini pia baba mtoto bado anaficha.
Haya, kingine.
So hata wewe mwenyewe pia bado upo kwenye njia panda, haujui kama yule mtoto ni wa kwako ama sio wa kwako.
Na sitaki hata kujua.
Okay, hutaki kujua kama mtoto wa Malkia Karen ni wa kwako.
Hasa kujua, sitaki kujua, sitaki.
Okay. Okay.
Kwa sababu yaani haiwezi hata nisaidia. Sasa hata kama nikijua mtoto na kwangu, mtoto sio wangu, sasa inanisaidiaje jamani? Haiwezi nisaidia, ila ni tumlinde Malkia Karen. Tunamlinda vipi? Mimi narudia tena kusema Malkia Karen ni mwanangu. Na ni hata hapa naona baada ya mambo hata nitumia text hey, hivi. Najua ni mwanangu, tunapiga story. Kuhusu swala la ujauzito, kuhusu swala la nini mimi sijui. Karen mimi nimemuona ni mjamzito na mimi nimeona kwenye mtandao kama wewe. Hivyo basi ni mjamzito, tuache hivyo, ni mjamzito na sasa hivi sio mjamzito tena, ameshajifungua na hamna mtoto asiyekuwa na baba. Hizi alikuwa tu ni Bibi Maria ndio alishushiwa wahai na Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio, lakini wengine sisi wote lazima tumjunje. Kwa hivyo kwa lazima kuwe kuna baba.
Okay, wazuri. Kile video ambayo ilikuwa inakuonyesha kama umefumaniwa fulani hivi, askari na defender na nini, ile ilikuwa nini?
Yeah.
Kwani kweli alikuwa ni moja plani ya kufanya baadaye kazi itoke na nini?
No, nadhani nilishapiga story hiyo. Na hata wimbo ambao nilitoa haukuwa kwenye plan sana. Nadhani kuna wimbo nishautizi nikataka niachie. Lakini kutokana na yale majanga majanga na mdogo wangu nini, ndugu yangu Tamimu alikuwa ana hiyo idea, akaja na idea home, akaniambia ikali tukaua.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi tunitoe kwa sababu ina kisa ya kile ambacho kimetoka kutokea. Unajua upepo nao sometimes unaenda unakotaka.
Okay.
Kwa hiyo imetokea mambo ya kufumania fumaniwa, na kuna nyimbo ambayo ina sound hivyo, kuna nikapeleka mjini. Lakini haikuwa, umeona iko serious, kulikuwa kuna hata unajua hata mambo ya ile ajali ya kifo ni binafsi tu, kila mtu ana uelewa wake. Lakini kama ingekuwa kuna tofauti ungekuwa umeshasikia saizi Meja labda kashashtakiwa, au Meja kafanya hivi, Meja kafanya hivi, kafanya hivi. Kwa sababu kunaona kuna uhusika wa vyombo vingine pale, unajua kwamba hauwezi kuitania serikali. Yaani siku mimi nitoke nikaende nikamtafute serikali, hizo sasa zinakuwa dharau, zinavuka mipaka.
Okay.
Yeah.
Mke wa mtu sumu.
Yeah.
Meja ndani alikuwa na paketi ya maziwa na ina maana kwa jamii.
Ah, no. Hamna. Afu mimi hata sikujua kama ni mke wa mtu.
Okay.
Yes, mimi nikutana naye nje kipindi nilichoenda Uturuki ile kwenye show, nimekutana na kule msichana. Ni msichana mzuri. Basi akawa amekuja da hapa hivyo, tumekaa siku ya kwanza kama siku tatu hivi nne, mwisho wa siku ndo akatokea yale matatizo.
Okay.
Na hivyo hata saizi amesharudi tayari yuko.
Okay. Dulla Makabila amekuwa akikiri sana kuwa yeye ni mtu ambaye anaroga sana, anaenda kwa waganga ili mziki wake na nini usogee. Na wewe ni mmoja wa wasanii ambaye labda unaroga, labda unaenda kwa waganga na nini ili mambo yako yasonge.
Siwezi kusema si sirogi, siwezi kusema naroga. Maisha ni siri. Kila mtu ana siri yake kwenye nafsi yake. Ukimwona mtu anajinadi kitu hawezi kufanya. Kama Dula ni mchawi kweli, tungeona watu wanaloga wanakuwa machizi yani. Lakini Dula yeye anaongea ni for fun. Dula ni mwana, ni mtu ambaye anapenda kufanya mtu mwingine acheke. Hata unaona hata kwenye interview za show yuko hivyo. Kwa sina imani sana kwa hilo, lakini mimi naamini maisha ni siri. Yaani mimi kama nina changu nataka, mimi siwezi kukwambia wewe eti ah, siwezi. Nitakuangalia, nitakaa kimya. Hata kama nakuloga sasa nitakwambia sana kwa eti nashakurusha.
Okay.
Okay, Meja Kunta, tunaamini kwamba ili mziki ukue lazima utanue wigo wa kufanya kazi na wasanii wa nje.
Yeah.
Wasanii wa Singeli, asili Meja Kunta, umekuwa ukitazama tofauti.
Yeah.
Kuna kwama vipi kufanya collab na wasanii wakubwa maybe Niger, Afrika Kusini, muziki wetu uweze kukua na Singeli iweze kuenda kimataifa?
Yeah.
Changamoto ni ipi mzee wangu?
Mimi nishafanya. Nina ngoma zaidi ya 8. Nimefanya na Kenya, nimefanya na Niger, kuna mtu Mkamerun. Yeah. Ziko kama 8 na ngoma za watu tofauti tofauti. Yaani ndio maana nakwambia mwaka huu nimeupania. Yaani mwaka huu sicheki na kima.
Okay.
Okay, brothers, kuna baadhi ya brothers ambao wako kitambo kwenye game washalalamika kwamba kuna baadhi ya collab za nje huwa zinakwamisha na baadhi ya wasanii wengine ambao wana nguvu kwenye industry.
Yeah. Yeah.
Ulionekana na producer mkubwa Lady Swizz Beatz, haikuonekana tena.
Yes.
Kuna namna yote Meja Kunta alikuhamisha kwa sababu kupitia kwa wadau ambao wameishika industry?
Nilikwamishwa.
Kuna namna yote ambao ulikuhamisha?
Sina hakika na hilo. Kila kitu kinawezekana, lakini sina hakika kwa sababu unajua tofauti ya sisi wa Afrika na wenzetu ni roho, ni nafsi. Yani tuko tofauti sana na wenzetu. Yani wenzetu wana nafsi zingine na sisi tuna nafsi zingine kabisa. Ingekuwa ni producer wa Kiafrika ningesema inawezekana. Lakini sio yule, sio Mwafrika. Alafu wazungu unajua ni watu fulani ambao yani hawanaga, yani akikupenda kakupenda. Hata ufanyaje? Kwa sababu hata leo kama kuna baadhi ya watu walikwamisha walifanyaje, lakini mimi hata sasa hivi hapa naongea na Swizz Beatz na chat naye. Kwa hata time yoyote mimi nikisafiri, kama natoka hapa naenda kule, ni tayari ni mtu ambaye nishatengeneza naye mahusiano zaidi ya mwaka. Naelewa. Kwa kama sio kuna mambo ya kukwamisha sio ni sijui. Lakini mimi niko naye vile vile, tunapiga story kama kawaida fresh. Lakini tu sipendagi kumuingiziage ingiziage mambo sio nini, kwa sababu bado sijakuwa, unajua hata ile yani sina uzoefu huo wa kuweza unajua kwenye uzungumzaji wa kubageni na mtu kitu, afu wale ni watu wakubwa sana. Unaweza kuongea na mtu kitu kimapepe mapepe ukampepe.
Okay, anyways, la kumalizia kwa mashabiki wako.
Na wakubali, nimeachia EP yangu hii hapa, Meja Power, Meja Kunta, ndo mimi hapa jamani, mnisupport. Mnisupport. Na washukuru tangia nimeanza mnanisupport mpaka sasa. Msinichoke jamani, matatizo yote yanatokea, sio mara kafa, sio mara kafumaniwa, mara ile, msinichoke.
Okay.
Ndo kijana wenu ni mnistiri. Ninapofezeka mnakuwa mnanikumbatia, mnistiri.
Okay, mimi ni shabiki wako Uswahilini kabisa, sielewi maana kirefu cha EP. EP kirefu chake ni?
Mimi mwenyewe sijui.
Okay. Au nani kama
Mimi mwenyewe sijui. Unajua wabongo walivyo, wanapendaga kutoaga mada afu pale kati wakazungushia kiduara. Jamani sijui.
Okay.
Kwa nini sasa hujui?
Sijui.
Okay. Mmoja wako alisema ni episode.
Inawezekana.
Kuhusiana na EP na nyimbo ngapi?
EP na nyimbo 4.
Okay.
Yes, kuna nyimbo inaitwa Power, kuna nyimbo inaitwa Niambie na kuna nyimbo inaitwa Mapenzi.
Okay.
Yeah.
Kwa nini Meja Power na si jina lingine?
Yes, kwa nini Power? Meja ni mimi, Power ni nguvu. So ni mwaka mwingine sasa, Meja ni mimi, Power ni nguvu. So nadhani ni mwaka ambao nimeunuia sana.
Okay.
Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi. Ni mwaka ambao nimeupania. Natamani kufanya vitu vingi sana.
Okay.
Yeah.
Okay, kwa haraka haraka nadhani ndio utakuwa msanii wa kwanza wa Singeli kuachia EP ya kama sina uhakika sana. Ni nini ambacho kimekusukuma kufanya EP, lakini pia kwa soko umeliangalia linahitaji EP labda na bidhaa yako labda unaipeleka sokoni kwa ushajua wateja wako wanahitaji kitu gani?
Hamna kutoa EP ni sio biashara. Kutoa EP ni kukuza, kutoa EP ni kukuza brand. Pia ni kuonyesha kwamba wewe una ukubwa kiasi gani hivyo. Yani kutoa EP sio kwamba imekaa kibiashara. Unaweza kutoa EP na isifanye vizuri, unaweza kutoa EP na usiwe mkubwa. Yani unajua vitu hivyo Mwenyezi Mungu ndo anajua. Unatoa kitu wewe hujui, hata tunatoka majumbani, hatujui tunapoenda kama tutakula, tutashinda, hatujui.
Okay.
So kutoa EP ni wamefanya watu wengi wakubwa duniani na watu maarufu na mashuhuri pia. So na mimi natamani kuwa miongoni mwao. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kufanya na mimi.
Okay.
Yeah.
Okay, tumeona baadhi ya wasanii kabla ya kutoa kazi zao wanatoa kiki, labda vitu vina trend, alafu baadaye muziki ndio unafuata. Lakini pia nikirudi nyuma kidogo, nakumbuka ilisha kutoka ile Umefariki na nini, watu wakaongea sana.
Yeah.
Safari hii labda bado unaamini kwenye kiki labda, au umepanga labda kuachia kitu ili EP isonge na nini?
Mimi sijai kuweka imani kwenye kiki. Na sijai kuamini kiki inamfanya msanii awe mkubwa. Mimi nadhani nilikuwa bila hata kiki. Nilifanya mamu, zikapendwa, zikafanya vizuri. Kipindi nadhani hata hakukuwa na kelele kelele sijui nini nini, hakuna. Sometimes kuna baadhi ya vitu lazima ufanye ili vitu vingine vije. Watu hawajui, lakini lazima ufanye kitu ili upate kitu. Kwa hiyo unapiga tu mstari pale.
Okay.
Lazima ufanye ili upate